Mahakama ya wilaya ya Biharamulo imelazimika kuhamia kwa muda katika pori la akiba la Biharamulo na kuanza kutoa hukumu ya kesi mbalimbali za washtakiwa wa kuingiza mifugo ndani ya pori hilo, ambapo imeamuru kutaifishwa kwa jumla ya mifugo 44 ambayo ilikutwa ndani ya eneo la hifadhi. Mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Niku Mwakatobe, mmiliki wa mifugo hiyo Emmanuel Lubinza amehukumiwa kwenda jela miaka 3 ama kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa makosa ya kuingiza ndani ya hifadhi na kuchungia mifugo katika eneo hilo bila kibali. Mwandishi wetu Charles Mwebea na taarifa kamili.
Katika hali isiyo ya kawaida, mahakama ya wilaya ya Biharamulo inahamia katika pori la Biharamulo, huku ng'ombe zaidi ya 300 wakiwa wamekusanywa mahala hapa kufuatia operesheni ya kuondoa mifugo katika maeneo ya hifadhi. Mbele ya hakimu Niku Mwakatobe, kesi ya kwanza ni ile inayomhusisha mshtakiwa Emmanuel Lubinza ambaye anakiri makosa yanayomkabili ya kuingia ndani ya eneo la hifadhi bila kibali pamoja na kuchungia mifugo yake katika eneo hilo, ambapo mahakama inaamuru mifugo yake ambayo ni jumla ya ng'ombe 44 kutaifishwa kama anavyoelezea wakili mwandamizi wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria wa serikali mkoani Kagera, Athmani Kirati.
Kwenye ng'ombe hao wa mshtakiwa wa kwanza, kimsingi tumepata oda ya utaifishaji. Mahakama imeamuru kwamba ng'ombe hao sasa wataifishwa kuwa ni mali ya serikali na watakuwa chini ya ulinzi wa wanyamapori kwa ajili ya disposal. Jumla ya ng'ombe 44. Mahakama imemwona na hatia na imemhukumu kulipa faini ya shilingi 300,000 ama kwenda gerezani kwa mwaka mmoja kwa kosa la kwanza la kuingia ndani ya hifadhi bila kibali. Lakini kwa kosa la pili la kuchungia ndani ya hifadhi amehukumiwa kulipa jumla ya shilingi 700,000 ama akishindwa basi atumikie kifungo cha miaka 2 gerezani.
Kisha ni kesi yenye mashtaka kama hayo inayomkabili mshtakiwa wa pili Musa Mabula maarufu kama Mchele, ambaye amekana mashtaka yanayomkabili na kudai yeye pamoja na mifugo yake kukamatwa nje ya eneo la hifadhi, huku hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Niku Mwakatobe akitoa muda kwa mshtakiwa kuleta mashahidi wake baada ya upande wa jamhuri kufunga ushahidi, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 5 mwaka huu. Charles Mubea, TBC, Biharamulo.